Yes, baada ya Linex Sunday Mjeda kulalamika na kusema kwamba kampuni kubwa na makampuni makubwa Tanzania kwa sasa hayana imani juu ya wasanii na sanaa ya Bongo Flava kwa ujumla, Nikki wa Pili anamshauri kwamba Linex aache kulalamika na ajitume zaidi.
Yes, Nikki wa Pili anamwambia kwamba ajitume zaidi, afanye mziki mzuri, kwa sababu hakuna kampuni ambayo inaweza ikampa mtu kazi ambaye hafanyi vizuri kwenye mziki wake, kwa sababu yeye mwenyewe anafanya biashara na anategemea kufanya vizuri kwenye biashara yake. So leo tuko na Nikki wa Pili, mwangalie akiwa anafunguka zaidi.
Kuna wasanii wengi wafanya kazi na makampuni huko, unaona kina Joti, unaona kuna Weusi na wasanii wengine, naona haitakuwa vyema zaidi kutaja majina. Kwa hiyo kulaumu sio jibu. Yaani kukaa na kusema kwamba kampuni inachukulia wasanii poa sio jibu. Kampuni iko pale ni private. Yaani kama mimi sasa hivi labda muuza chips wa mtaani kwangu aseme bana Nikki anachukulia poa. Hapana. Akiwa na bidhaa bora mimi nitakuja kula chips zake. Unanielewa? Kwa hiyo ni msanii lazima ufikirie hivi, nikitaka kuifikia kampuni nafanyaje? Kampuni inataka nini? Inataka kuachieve kitu gani? Msanii akiwa katika position gani anaweza kufanya kazi na kampuni? Na ukajiassess mimi niko wapi? Kwa nijisogeze kwenda wapi? Unanielewa? Sio kitu cha kupewa, sio msaada. Kampuni haiko hapa kumsaidia msanii yote. Kampuni inawekeza mamilioni ya fedha kufanya biashara zake, inatafuta faida. Kama vile ambavyo wewe unavyotafuta faida. Ni kama vile ambavyo wewe msanii labda huwezi kurekodi na producer fulani mchanga. Hata producer anaweza kusema wasanii wanatuchukulia poa. Hapana, unamuona kwamba huyu hawezi kunipigia beat ambayo unaona mimi itanikiza. Hata nyie East Africa mnatafuta news ambayo unaona hii news tukirusha watu wataangalia. Hapo kuna wasanii unaweza kukuta hapa na nyinyi wanawake kusema kwamba Due anachukulia poa, mbona tuhoji na sisi? Hapana. Lazima awe content ambayo watu watahitaji ili wewe Due uweze kumfuata. Si ndio? Kwa hiyo huwezi kulaumu kampuni. Unafanya biashara kama wewe unavyofanya biashara. Ukisema unataka kuilaumu kampuni, je, ni sawa na wewe labda msanii ambaye anakuomba collab unamnyima kulaumu kwa sababu unaona ana vigezo? Je, ni sawa na producer ambaye mchanga akikupa beat akulaumu? Je, ni sawa na mtu ambaye anakuona unapita duka hilo unaenda kununua duka ile kulaumu kwamba bana amechukulia duka langu poa, mbona ameenda kununua pale? Sio sawa. Kampuni inatafuta profit na wewe unatafuta profit. Ukimuongezea thamani na wewe atakuongezea thamani. Huo ndo mchezo.
Unatengua kauli ya Linex.
Sitengui, nataka kuambia kwamba kulalamika sio issue. Alafu ukisema kwamba kampuni inachukulia poa unakosea. Kwani kampuni iko hapa kukuchukulia wewe serious? Kampuni iko hapa kufanya mambo yake. Haiko hapa kumchukulia mtu yote serious. Kampuni iko hapa inachukulia faida serious, ndio kitu pekee wanachochukulia serious. Point blank. Umenielewa? Kwa hiyo sio biashara yao kutuchukulia sisi serious. Ila ni sisi tujitengeneze kuonesha kwamba okay, mimi naweza kuwa daraja la kampuni A kufikia malengo ABC. Due nikiwa na kitu kizuri atakuja. Nikiwa na kitu ambacho ni habari atakuja. Ukijipanga kampuni zitakuja. Kama unaweza kuwasaidia kufikisha kitu fulani. Hiyo ndio siri ya mchezo.
Ni tikitaka tu, wakinitaka tu, sema suni suze roza wanichore na tatu kwenye kiuno kama V, maneno CV, brandi IG, jina kanizidi sio flow Jay-Z, hitimini nazo kama zote hizi, estukizi hours zimeenda go crazy.